Nzuri kabisa.
Kama kuna jambo nataka kuniambia vile.
Kuna jambo ni kuhusu Jumamosi hii katika ukumbi wa maombi wa Safina Radio FM ulioko Mbauda jijini Arusha.
Ndio.
Kutakuwepo na maombi kwa ajili ya kurudisha ustawi wa familia kwa njia ya neno na maombi.
Ndio. Labda pengine nitumie fursa hii kuambia kwamba wale wote ambao wanatutazama kutoka pande mbalimbali wasikose, si ndio? Kutakuwepo na huduma njema kwa ajili yao waliotindikiwa na mambo mbalimbali, msongo wa mawazo, mambo mengi yatakuwa yakienda sawa sambamba na maombi pamoja na neno, si ndio?
Ni kweli kabisa Esther, nataka nimwambie mtazamaji wa Nice Media kwamba hapo siku ya Jumamosi kwamba mtazamaji usikose kuhudhuria katika ukumbi wa maombi wa Safina Radio FM ulioko Mbauda jijini Arusha kwa ajili ya ustawi wa familia yako. Hapo basi utapata neno la Mungu na maombi ya kukufungua kama kuna kitu chochote ambacho unapitia kwenye maisha yako, ili familia yako iweze kustawi. Ili ustawi wa jamii uwepo, unatakiwa kwanza uanzie katika familia. Kwa hiyo unatakiwa basi uhudhurie ili umsikilize mtumishi wa Mungu, usikilize neno la Mungu kwamba ili uwe na ustawi wa familia unatakiwa usimamie nafasi gani. Ni hapo siku ya Jumamosi.
Okay, nami nitakuwepo.
Na mimi nitakuwepo.
Karibu sana.
Asante sana. Nimesikia kwamba mnazungumzia ibada ya Jumamosi ya kurudisha ustawi wa familia. Niwaambie kwamba kuna neno na maombi, lakini pia wako watumishi, na kinachoendelea ni kwa ajili ya kuandaa familia kwenda kwenye kongamano la maombolezo makuu la kumrudia Bwana na kurudisha Tanzania mikononi mwa Bwana Mungu kwa misingi ya Israeli kwa njia ya maombi.
Na maombi.
Kwa hiyo familia ikiombewa inapata nafasi ya kuweza kuomboleza sasa kwa jumla. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa.
Na vijana wataombewa.
Kwa hiyo vijana, watoto, wa baba, wa mama, wazee, wote kwa ujumla, maombi ya familia haimwachi mtu.
Lakini pia Joel Melao, neno la Mungu linasema kwamba anathibitisha neno la mtumishi wake, na mtumishi wake anasema kwamba ni maombi ya kurudisha ustawi wa familia kwa njia ya neno na maombi. Kwa hiyo naomba Mungu kwamba kwa sababu mtumishi wako amesema, nawe kwamba unathibitisha neno la mtumishi wako, mimi naenda na naenda kusikiliza neno, na naomba nilielewe lile neno na yale maombi nisisikilize, bali na mimi niwe sehemu ya yale maombi ili niweze kutoka.
Familia yako kama inasumbuliwa na magonjwa, inasumbuliwa na umaskini, vitendo vya ulevi, watoto kuishia namba 0 darasani, ni wakati muhimu wa kushughulikia. Tuna kauli mbiu inayosema anzisha ibada nyumbani, kutokomeza alama 0, kutokomeza umaskini, ulevi, biashara haramu, madawa kulevya, majambazi na vitendo vyote ambavyo havimlingani Mungu. Familia ikikombolewa, kanisa limekombolewa. Kanisa likikombolewa na taifa nalo limekombolewa. Kumbuka, hakuna kiongozi mzuri pasipo kuanzia ndani ya familia. Ukimwona mchungaji ana upako kanisani kwako, ameanzia kwake. Lakini pia ukimwona kiongozi katika nchi anaongoza vizuri na maendeleo yanakuwa mazuri, ameanzia pale kwenye familia yake. Kwa hiyo tukaribishe katika ukumbi Safina Radio FM Jumamosi hii kwa ajili ya kuelekea kwenye kongamano tarehe 21 mwezi wa 12. Karibu.
Tunasema Esther Ignas.
Naitwa Enezeli Leboy.
Ni Joel Melao.